Mapema la Stars lililowekwa kimiani na Simon Epigod Msuva. Patson Daka aliyebeba maana halisi ya mshambuliaji kiongozi atawaongoza wenzie katika mchezo wa mwisho dhidi ya taifa linaloshika nafasi ya kwanza barani Afrika, taifa la Morocco ambalo wanapigiwa chapuo kubwa kufanya makubwa katika fainali hizo. Morocco anaongoza kundi F akiwa na alama 4 akifuatiwa na The Leopard DR Congo wenye alama 2. Zambia wanachiporoporo wanafuata wakiwa wamejikusanyia alama 2 na taifa la Tanzania wanamaliza wakiwa na alama 1 pekee. Pengine hili linakumbusha fainali za mwaka 1980, Stars wakimaliza kundi wakiwa na alama 1, lakini huenda msimu huu ikawa tofauti kama Stars watajitoa vya kutosha katika mchezo wa mwisho dhidi wa mwisho wa kundi hilo. Matumaini yaliyobebwa na mafuriko ya Dar es Salaam juu ya kusonga mbele kwa Stars, ila kuna nuru inayoletwa na upepo wa bahari ya Sham na baridi inayotoka visiwa vya Zanzibar huenda ikanusuru Stars dhidi ya taifa linalotoka ukanda wa Afrika ya Kati kwenye soka. Ukiachilia mbali sekeseke la kocha kusimamishwa kwa mechi kadhaa, lakini Stars wana kikosi imara cha kupambana na timu ya DR Congo, mabingwa mara mbili wa fainali hizo za mataifa ya Afrika. AFCON ya tatu kwa Stars. Huenda kujifunza kumeshapitwa kama watu wengi wanavyoamini, ingawa mtazamo huo bado upo kichwani mwa kocha aliyesimamishwa na CAF pamoja na TFF Adel Amrouche. Kondoo mzuri wa kumla ni yule aliyenona na kuku mzuri wa kumla ni yule aliyechinjwa na sio kuliwa kibudu. Pengine kujiamini kwa Stars kwa mchezo uliopita huenda kawaongezea kujiamini zaidi katika mchezo wa mwisho dhidi ya taifa la wajukuu wa Felix Tshisekedi. Stars macho yao na masala Laurent Pokou huko San Pedro. Pale nchini Marekani, bingwa wa kutawala wa amacha wa Marekani Nick Dunlap amekuwa mchezaji wa kwanza kushinda taji baada ya Phil Mickelson mwaka wa 1999 kushinda kwenye PGA Tour. Dunlap, mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Alabama, ndiye mshindi mdogo zaidi wa amacha katika miaka 114, ingawa hachukui pesa za kushinda pauni milioni 1.18. Mchezaji huyo wa gofu kutoka Marekani Nick Dunlap alishinda mashindano ya American Express kwa mkwaju mmoja na kuwa mwanariadha wa kwanza kupata ushindi kwenye PGA Tour katika miaka 33. Ushindi huo unamfanya Dunlap kuwa mwanariadha mahiri wa kwanza kushinda kwenye PGA Tour tangu Phil Mickelson mwaka wa 1991 akifanya hivyo wakati akiwa na umri wa miaka 20 na kuweka rekodi ya kuwa mwanariadha mwenye umri mdogo zaidi kushinda tangu mwaka 1910. Mwanafunzi huyo wa mwaka wa pili wa chuo kikuu cha Alabama alizamisha mpira wa ndege katika dakika ya 16 na kusawazisha bao la mchezaji mwenzake wa Marekani Sam Burns kwenye uwanja wa Pete Dye Course huko La Quinta, California. Mchezaji huyo mahiri alichukua nafasi ya kwanza huku timu ya nne ikiwa imesalia nafasi ya 18. Na baada ya ushindi huo, Dunlap amesema kuwa ushindi huo una maana kubwa sana kwake. Hakuna kitu kama ambacho nimewahi kuhisi. Ilikuwa raha sana kuwa hapa na kujionea haya kama mwanariadha. Kama nilifanya hivyo au nilikosa hilo, kama ungeniambia siku ya Jumatano usiku ningekuwa na kipaji cha kushinda mashindano haya ya gofu, nisingeweza. Siamini wewe, kila mtu anashaka, labda nilikuwa matukio elfu tofauti kichwani mwangu na jinsi leo ingeenda na haikuenda kama nilivyotarajia. Nadhani hiyo ilikuwa sehemu nzuri juu yake, hiyo ni gofu. Ingawa hatakusanya pesa za zawadi ya euro ya pound milioni 1.18 sawa na US dola milioni 1.5. Sasa ana msamaha wa PGA Tour hadi mwaka 2026. Pesa za ushindi badala yake zinakwenda kwa Bezuidenhout aliyeshika nafasi ya pili. Mwaka jana Dunlap alikuwa mchezaji pekee zaidi ya Tiger Woods kushinda mataji yote mawili ya amacha mdogo wa Marekani na amacha wa Marekani. Nick Dunlap ndiye mshindi wa tatu tu wa amacha kwenye ziara ya PGA tangu mwaka 1957.
Akiwa bingwa mtetezi wa amacha wa Marekani, Dunlap kwa sasa ameondolewa kwenye mashindano ya Masters, US Open na The Open ikiwa atahifadhi hali yake kwa sasa ya kutokuwa mtaalam. Hivyo mshindi huyo ana siku 30 baada ya kukamilika kwa kampeni ya PGA Tour kuchukua wanachama kwa mwaka 2025. Vinginevyo angelazimika kungoja mwaka mmoja ili kujiunga na mwaka 2026. Na tukitupia macho yetu katika bara la Ulaya, pale katika viunga vya Old Trafford, timu ya Manchester United imemtambulisha rasmi hii leo mkurugenzi mtendaji mpya wa timu hiyo Omar Berrada, mzaliwa wa Ufaransa mwenye asili ya taifa la Morocco. Pengine hii ikaongeza uhasama katika jiji la Manchester, kwani Omar ametoka kuwatumikia The Citizen, timu ya Manchester City, kwa misimu kadhaa. Mkurugenzi huyu aliyefanikisha dili la Erling Haaland kutua katika viunga vya Etihad aliwahi kukosoa usajili wa mlinzi wa kati wa Manchester United Harry Maguire pamoja na kuponda usajili wa nyota wa kimataifa wa Argentina Angel Di Maria uliofanywa na kocha wa zamani wa kikosi hicho David Moyes mwaka 2014. Sasa Omar ana kazi kubwa ya kuboresha mambo mbalimbali katika klabu hiyo ikiwemo usajili mbovu zilizofanyika katika timu hiyo ya mashetani wekundu. Katika msimamo wa ligi kuu ya Uingereza msimu huu EPL, timu ya Manchester United wanashika nafasi ya 7 wakiwa na alama 48 nyuma ya alama 16 ya majogoo wa jiji timu ya Liverpool wanaokamata nafasi ya kwanza. Kwa niaba ya wote walioandaa taarifa hizi, mimi ni Atanas Kapina.